Kwa wale ambao wanasema kukojoa, ningependa awaambie jamani, hii si kukojoa. Hata mimi mwenyewe ndani ya bahari ya mapenzi nimewahi waambia sana, si kukojoa, lakini watu wengi hawaielewi kwamba ni kitu kigani. Kabla tujaendelea na maswali zetu, Maurice, kwa maana najua bado niko na maswali yanafaa nikuulize, wacha tuache hayo kidogo. Ebu talk to my listener please, umwelezee kwa kina what it is, how to go about it, where the G-spot is, ndio ufanye msichana ama mama apate kusquat.
Okay.
Yes.
Sasa kwa Miss Victoria vile yuko ukiingisha kidole ile upper wall ya Miss Victoria, ukiingiza kidole kuna very bumpy surface, rugged.
Yes. Yes.
Ukiingiza kidole, ukipeleka kidole round, utaona surface ile left and right na huku chini it's very soft.
Yes. Hebu ongeza sauti. Nataka tu kuongeza sauti sasa.
It's very very soft.
Yes.
Lakini sasa ukishika hii wall ya juu, kuna utasikia, utafeel hii bumpy area, very rough area, very rugged area.
Yes. Yes, iko rough. Yes. Yes.
Hiyo ndio mzungu aliita G-spot.
Okay.
When you stimulate, ukistimulate, the first thing kuna ile pressure, mwanamke anasikia kaa anataka kukojoa. Sasa hiyo kukojoa, vile naweza explain kwa mwanaume ni kama mwanaume the first time akiejaculate,
Yes. Yes. Akitoa risasi.
Yes, akitoa ile kitu kwa Mr.
Risasi. Mr.
Victor, Yeye alikuwa anajua the only thing inatoka hapo ni sasa hiyo urine, lakini the day alikuwa na ile ngono alisikia kitu kitoka.
Victor, yes. Yes. Akajua kwamba ni kitu kingine tofauti.
Yes, na unajua kwa in the brain ilikuwa na register kuna kitu inatoka. Yes, unajua ni ile inaitwa sperm, but when this is your first time hujui nini inatoka, lakini ikitoka ndio unajua, oh, kumbe si mkojoo ni.
Yes. See urine. Yes.
Now when it comes, yes, when it comes to a woman, ile Victoria kuna ile vile unaistimulate hapo juu, hiyo rugged, hata si mbali, only 2 inches on the upper wall ya hiyo Miss Victoria.
It's a different thing. Yeah. Yes.
Ukistimulate, una stimulate some mental feeling. Kuna chemical in the brain, neurochemical inaitwa dopamine.
Yes. Yeah.
Sasa hiyo dopamine, it is there in a woman na kwa mwanaume pia, ndio inafanya ile mapenzi, ile feeling ya bodily feeling. It's being kama mtu akikutickle ndio ucheke.
Yes. Yes.
Now you're tickling that area, ndio mwanamke anasikia vizuri. Now the problem is most people wakifanya ile ngono, ile Miss Victor saa zingine ashiki hiyo area.
Victor. Okay.
So the idea is ukistimulate hiyo area ni kama muscle. Every time mwanamke ako kwa ile ngono mode, hiyo Miss Victoria ana expand.
Yes.
Aki-expand ndio hizo nerve endings zinakuja karibu, so that ikipatana na Mr.
Mr. Victor.
Victor anasikia hiyo stimulus.
Yes. Yes.
Sasa the end result, ile byproduct, ukijog una sweat. Kweli? Ukikimbia una sweat.
Yes. Yes.
Sasa ukistimulate that area, mwanamke anasikia another sensation iko poa kabisa. Sasa hiyo ile byproduct ni hiyo squatting. So hiyo squat, hiyo maji inatoka is not very important. What is important is what the woman felt.
Is the feeling. Is feeling.
Yes, not the water. Eh? Kwani imagine you're just touching a woman ndio ukunywa maji. Sasa you just buy a bottle of water.